Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Haroon TV Al-Azhari. Leo hii ni siku maridhawa, siku ambayo shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, Shekhe Hassan Idi Hassan Kiburwa, amekuja kutembelea na kufanya ziara kwa ajili ya kutembelea jengo la ofisi mpya, jengo la kisasa, jengo la ofisi mpya za BAKWATA mkoa wa Kigoma. Kama unavyoliona ni jengo kubwa, ni jengo la kisasa ambalo ndani yake pia lina ukumbi wa kisasa kwa ajili ya kufanyia mikutano. Aidha, Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa ametoa kauli kwa kushukuru juhudi ambazo zinazofanyika kwa wadau ambao wamejitolea katika kuhakikisha kwamba ofisi hii zinafika hapa zilipo. Aidha, Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa, shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, amemshukuru Dr. Mohsin Shein ambaye pia amejitolea kuhakikisha kwamba jengo hili linasafika kama ambavyo mnavyoliona. Taswira ya jengo hili ni jengo ambalo lina ofisi zaidi ya tano. Ni jengo ambalo lina ofisi zaidi ya tano, lakini pia lina ukumbi wa kisasa, ukumbi mkubwa ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za minasaba yetu hii ya kidini. Kama unavyoliona jengo hili, namna gani lilivyopendeza, namna gani lilivyozuri, namna gani wahandisi walivyolihandisi, namna gani mchoro wake ulivyowekwa. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni moja kati ya jitihada kubwa ambazo zimeonyeshwa na shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia ni moja kati ya historia ambazo zimekwenda kuandikwa. Ikumbukwe tangu mwaka 1971 jengo hili ndiyo jengo ambalo limeasisiwa kwa ajili ya ofisi za BAKWATA mkoa wa Kigoma. Shukran, shukran, shukran za dhati kabisa kwa shekhe wetu wa mkoa Shekhe Hassan Idi Hassan Kiburwa kutokana na juhudi zake kubwa ambazo ameendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba anaboresha huduma za baraza ndani ya mkoa wetu huu wa Kigoma. Hivyo hii ni fursa adhimu na fursa maridhawa, ni fursa adhimu na fursa maridhawa kwa viongozi wote ambao mko chini ya shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia mko chini ya mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Shekhe Abubakari bin Zubeiri, kuhakikisha kwamba mnaiga yalo mema na mnayafanya yale ambayo yaliyo mema, lakini pia mnatunza na kuasisi na kuendeleza yale mema ambayo yameasisiwa na viongozi wetu hawa. Hivyo basi nitumie fursa hii kwa viongozi wengine ambao mko chini ya viongozi hawa kufuata nyayo na kuiga yale mazuri ambayo wanayoyafanya katika kuhakikisha kwamba mnaboresha huduma za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia mnaboresha huduma za Waislamu kwa ujumla. Hivyo basi mengi zaidi mtayapata kadri ambavyo siku zinavyoenda kupitia chaneli yetu ya Dr. Haroon TV. Asanteni sana.
Tulia.
Mashine hiyo inakuja.
Eh?
Mashine malizwa hapa mashine
Eh, yenyewe kabisa.
na hii uirushe hii.
Ukimaliza hapo unatoa kalima kidogo.
Eh, sawa. Kwanza tufungie hapa tuwekee na choo tuhamie.
Eh, inaanza tu haina shida.
Eh. Eh. Kule ofisini kwetu kule wasija watu wa nani wakaja kuvamia kule.
Wapi?
Kule.
Huku unaweka vijana.
Sio vijana kule.
Mm.
Sio kina mama.
Wewe kuna mama kule.
Mama.
Wakina Bia Mwizi kwa wakae kule.
Wakae kule.
Mm.
Wakae kule. Safi sana.
Imekaa vizuri. Hata nani?
Kwa chumba changu kitakuwa ni cha
Hichi.
Ofisi yangu mimi ni hii insha Allah. Wakipigia hapo hii basi.
Hapo unaweza kuweka partition hapo. Hapo ukamweka na katibu wako, katibu ni msali. Au watu wanasema.
Hapa kwanza anakaa yule sekretari anakaa. Na yule mtu bora anataka kuzaa.
Mtu yoyote mpaka anataka kuzaa. Na anakataa watoto. Kama amewekea maanani, haichukui muda.
Mzee Sheikh Sasa ungeongea kidogo.
Na kanzu hiyo akaisitengeneza kidogo. Kakanzu nikafupi sana.
Sinakuwa naikatia.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kusema kweli ni jambo la kushukuru, ni jambo la kushukuru kwa sababu sasa ni hatua nyingine ya usafishwaji wa ofisi yetu baada ya kusimama kidogo. Sasa tunakwenda kumaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na fursa hii, na pia tunamshukuru mhisani wetu Alhaji Muhsin ambaye Sheni na ambaye anafanya hii kazi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Basi nimefurahi, niliona leo nije hapa kuona kazi inafanyaga baada ya muda mrefu kwa hospitali. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki.